Ikhwata liman, ndugu zangu katika imani, walhikmatu min al-i'tikaf, na hikma ya Mtume sallallahu alayhi wasallam kukaa i'tikaf katika nyumba ya Allah jalla fi ula, atafarrughu tamu liibadati llah, lengo lake apate nafasi na muda uliokamilika kwa ajili ya kufanya ibada ya Allah jalla fi ula, walunsu bihi, na kuwa karibu na Allah jalla fi ula, walinqita'u ani dunya wa shawaghiliha, na kujiondoa katika zile shughuli za kilimwengu na kidunia, na kuacha zile anasa na mambo matamu matamu ya kidunia, watafarrughu lidhikrillah, na kupata nafasi ya kumkumbuka na kumtaja Allah, wa duaihi, na kumwomba Allah dua mbalimbali. Leo wallahi, kila mmoja hapa ana kontena za matatizo, wakati Allah jalla fi ula anasema kutuambia sisi wenye dhambi, anasema kutuambia sisi wenye matatizo na shida, anatuambia nini Allah jalla fi ula? Ud'uni astajib lakum, niombeni waja wangu, niombeni viumbe vyangu, nitawajibu. Sasa Allah jalla fi ula anakwenda kumjibu vipi mwanadamu kama huyu, ikiwa kumi la mwisho limefika, kumi ambalo lina kila aina ya mambo mazuri ndani ndani, mwanadamu huyo analikimbia kumi hili, hana mpango nalo. Shekhe,